Mimi kabla sijaongea, nataka nimlete binti yangu aongee dakika 5. Jacqueline Jocelyn aongee dakika 5. Asante sana. Ilikuwa, naomba msikilizane kwa sababu mimi sio bachelor. Ilikuwa mama yake aongee, lakini kwa sababu ya maadili ya kazi ameambiwa atakuwa anafanya siasa. Kwa hiyo huyu anaongea kwa niaba ya wenzake watano. Naomba aongee na mumsikilize. Karibu sana.
Raha? Chadema raha? Nani amenuna? Nani kanuna? Nani kanuna? Wana Iringa, peoples! Tuisikie ya nguvu, peoples! Majina yangu ni Jocelyn Msigwa. Nina furaha sana kuwa sehemu ya umati wa maelfu ya watu leo. Sisi tunakwenda kutengeneza historia tarehe 28 Oktoba, au sio? Ninafurahi sana kuwepo hapa. Ninajivunia sana kuwa binti wa kwanza wa Mheshimiwa Msigwa na ninakwenda kuzungumza machache sana. Kazi yangu ni moja tu, nataka kukuomba kura. Naongea na wewe. Leo tunazindua, tunaanza kwa kishindo. Si ndio Chadema? Wana Iringa, nimezaliwa pamoja na pacha wangu na wadogo zangu. Mwaka 2002 mama yangu alifariki akiwa anajifungua mdogo wetu mwingine. Alifariki na haraka baba yangu ikabidi avae kofia mbili. Alicheza kama mama, alicheza kama baba. Na alifanya vizuri. Mungu sio Athmani, Mungu sio Athmani. Pacha yangu ni mrembo zaidi, mnamuona? Mungu sio Athmani. Miaka ikaenda na baba akapata mke mwema, kisa na amefunika pengo la kuwa mama kwenye familia yetu. Tumelelewa, tumefundwa, tumefundishwa. Na yote hayo tumemtazama baba yetu akisimama kama kiongozi na baba wa familia. Ametufundisha kujiamini, ametufundisha kusimamia ukweli, kuzungumza bila uoga, haijalishi kama ni wanawake. Wana Iringa, nataka kusema kidogo. Na pacha yangu nimezaliwa mwaka 1995 kwenye hospitali ya Rufaa Government ya Iringa. Nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba shule ya Highland pale Sambala. Walimu wangu naamini wapo hapa. Form 1 mpaka form 4 nimesoma Ruaha Sekondari, najivunia. Nimesoma Tumaini diploma mpaka chuo kikuu, namaliza degree yangu, nimemaliza Tumaini. Tumaini tupo. Ninasema nimeishi na Wanairinga, ninawafahamu. Tunakutana miomboni, sokoni, tunaonana. Ninajua Iringa sio watu wanaoburuzwa, sio watu wanaobabaishwa, ni watu wanaojua ni nini wanakitaka na nini wanakifanya. Kwa watu kama nyinyi kumpa ridhaa baba yangu kuwaongoza ni heshima iliyo ya pekee. Tunashukuru sana, ninashukuru sana. Peter Msigwa amesimama, Peter Msigwa amesimama na kuonesha standard ya kiongozi anavyotakiwa kuwa. Kiwango. Kiongozi anazungumza nini? Hoja yake anaijenga vipi? Anasimamia haki ya watu. Ameonyesha kwamba thamani yake sio ya vipande 30 vya fedha. Asante.
People! Jembe sio jembe. Asante sana. Kwa hiyo nilitaka kuwaonyesha mimi sio bachelor.